Okay, natumai umelipata sinia. My brother Pichichi pale amechagua vyema kabisa. Udugu hazina yetu ndio ilikuwa ikitamba namna ile. Hebu mheshimu, mpende ndugu yako, na udugu ni hazina siku zote. Usifanye mambo yanakuwa bra bra. Moja kwa moja nakupeleka kwenye message yako, nakwambia hakuna kulefti, na tunaweka maneno kutoka kwa Frank Johnson. Kutoka kwa Frank Johnson katika kutoka Misungwi anasema asante sana, napenda kutoa ushauri kwa dada yangu. Kwanza nimpe pole sana kwa kitendo kilichompata yule aliyepigwa wembe last week yule, anasema kilichompata, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha msingi tu atulie wala siwaze, ipo siku atapata mwenzi wa kujenga naye maisha. Urembo maana ni binti mzuri. Asante sana, nawatakia wakati mwema. Message yako tu nzuri kwa sababu Frank ndio maana nimeisoma. Lakini mtu akianza kuweka zile x sijui nini 2 2 inakuwa inanivuruga kinoma noma, alafu nakuwa si sujudii wala nini, ila nimeisoma kwa sababu umeongea maneno mazuri. Naenda kwenye message ya pili ambayo hii ni kama anataka ushauri. Anasema nina mume hapendi nimshauri kitu wala maendeleo. Ukinunua kitu akuulizi hela umetoa wapi, hata nguo ukinunua. Kiufupi chochote tunachofanya yupo tu, nashindwa kumsoma. Pesa yake akipata anawaza kula tu. Nikiwa na pesa nikimwambia tufanye hivi, anasema una haraka ni ya nini? Naomba ushauri nifanye nini? Naumia sana manake sasa hivi tuna miaka 5 ya ndoa, hakuna tulichokifanya. Mkilima vyakula, mkivuna, anachofanya yeye ukioni kazi yake, chakula atakizungusha hicho kwa watu ovyo ovyo, na matokeo yake maendeleo hakuna. Afanyeje? Jamani, ushauri wa wiki hii sitoi mimi, naomba wewe mtumie message huyu tumwambie afanye nini na mume wa design hii. Zilikuwa ni message, nikirudi nitarudi na ndoa. Usiondoke, unaangalia Clouds TV.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Okay, moja kwa moja baada ya kuipata message niliyokuambia, nikakwambia tunaingia kwenye ndoa, lakini kabla ya ndoa kwanza tumpate Tabibu Maduhu katika darasa la afya akituelezea, baadaye tutakuja kwenye ndoa. Kuna nini leo kwenye ndoa? Usiondoke, bado nipo na wewe.
Nari nari.
Niko na Tabibu Maduhu na leo bwana, kuna message nimeipokea nikasema ngoja nije kwa Tabibu Maduhu ili apate kuifafanulia utetezi wake au undani wake. Nimepata message kutoka kwa mama ambaye yuko Tabora. Yeye anauliza, anasema amesikia bawasiri bawasiri, lakini yeye kuna kitu kinamsumbua, lakini hajui jina lingine la bawasiri ni nini, na labda uielezee bawasiri au majina yake mengine ambayo yanaweza yakatambulika, mwingine akajua kumbe ndo hii, kumbe bawasiri ni ugonjwa huu na huu na huu. Alafu je, dalili zake ni zipi, na yeye pia kukatazayo ndio ambayo tunataka kupata darasa hili.
Tunayo furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu tupatia tena nafasi hii kwa ajili ya afya yetu. Hilo tatizo limekuwa na majina mengi kutokana na vizazi hadi vizazi, na hapo nyuma lilizoeleka sana kwa jina la mgolo. Hilo ndilo jina maarufu sana, mgolo. Lakini kwa kizazi chetu hiki mara nyingi linaitwa bawasiri. Kwa nini linaitwa bawasiri? Ni tatizo ambalo liko kwa ndani na limejificha, ndiyo maana linaitwa bawasiri. Bawasiri ni nini? Bawasiri ni mgandamizo. Mgandamizo wa mishipa inayozunguka tundu la haja kubwa. Kwa hiyo ikishapata mgandamizo na kupasuka, ndipo linakuja hilo tatizo linaitwa mgolo. Kwa hiyo hilo ndilo tatizo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi, na wengine wamekuwa wakipata hilo tatizo bila kujua ni tatizo gani, kama alivyouliza huyo mama kutoka Tabora.
Kutoka Tabora. Na maumivu yake yanakuwa yakoje? Mtu anaweza kusikia nini anapokuwa na bawasiri au mgoro?
Asante sana. Tatizo hilo kwa kweli lina maumivu makali sana. Kwa mtu ambaye tayari ameshakuwa na mgandamizo huo, mara nyingi anakuwa anasikia muwasho katika sehemu za mzunguko wa tundu la haja kubwa. Kuna kijinyama kinatoka ambacho kinakuwepo tu katika mzunguko wa tundu la haja kubwa baada ya kupata huo mpasuko. Wakati mwingine mtu anapokuwa anapata haja kubwa, linatoka kijinyama ambalo litamlazimu wakati mwingine kulirudisha na mkono.
au linarudi lenyewe, itategemea kwamba limechukua muda gani. Na wakati mwingine mtu anapopata haja kubwa inaambatana na damu. Kwa hiyo hizo ndizo dalili za bawasiri.
Je, ukiipata hii ndio hiyo nyama ambayo wengine wanasema unaweza ukafanyiwa operation ikakatwa au ni ipi hii?
Mara nyingi wengi ambao hawajui namna ya kufanya wamekuwa wakikimbilia hospitali, na hospitali kwa kweli hawana alternative nyingine zaidi ya kukata. Lakini bahati mbaya sasa, ikisha katwa kafanyiwa operation, baada ya muda inarudi tena, kwa sababu hawakutoa ule mzizi wenyewe ama chanzo chenyewe ambacho kimekuwa kikisumbua. Lakini sisi kwa dawa zetu hizi za asili, mtu anapotumia hizi dawa hakuna operation, kile kiuvimbe kinaondoka chenyewe, na kama ni bawasiri ya ndani inaisha yenyewe na haitarudi tena kwa kutumia dawa zetu hizi za asili.
Na
Na hapa ninayo dawa ambayo hii dawa ni maarufu sana kwa bawasiri ile ya nje.
naifahamu.
Unaifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana kile kijinyama kimetoka, akitumia hii dawa ndani ya siku 5 kwa kupaka tu, tatizo hilo linakwisha. Lakini pia tunazo dawa kwa mtu ambaye ana bawasiri hiyo ya ndani ambayo unapopata haja kubwa tofauti.
Aya, ndani na ya nje tofauti. Na kwa mfano mtu anayo ya nje ambayo ndio ya kutoka umesema, je, imeshatoka na imekuwa kubwa? Maana kuna nafikiri inayoanza initiation stage ambayo inakuwa ndogo, alafu kuna inakuwa kubwa.
Inaendelea kukua.
Ikiwa kubwa, je, inaweza katibika kwa hii matunda na mimea?
Ikiwa kubwa inatibika vizuri sana kwa dawa zetu za asili, kwa sababu tutakupa dawa ambayo utakuwa unachemsha magome fulani hivi tunayo, unachemsha alafu unatawaza. Kwa kutawaza kile kidonda kinakuwa kinakauka chenyewe. Unapomaliza kutawaza unapaka hii dawa sasa.
Mafuta hayo.
Baada ya kupaka hii dawa inakausha ndani ya siku 5 na hiyo kitu unakuwa hauioni tena.
Na nimeona kuna mmea huo kwenye nani haya. Ni mchanganyiko wa mmea mmoja au ni zaidi ya mmea?
Hii dawa ina mchanganyiko wa mimea tofauti tofauti ambayo inapatikana porini, na ndiyo maana dawa za bawasiri zimekuwa ni adimu sana kwa watu wengi hawana. Lakini sasa mimi niliamua kutafuta muda wa kutosha kwa ajili ya kuitafuta hii dawa na kuipata. Na nikuhakikishia Sakina, wengi walioitumia hii dawa kwa matatizo ya bawasiri kwa kweli wanamshukuru Mungu sana. Ni dawa ambayo imekuwa ni bora bora sana. Lakini pia niwaambie watazamaji, yapo madhara makubwa sana unapozembea kushughulikia hili swala. Kwa wanaume ni lazima utapungukiwa nguvu za kiume, yani performance yako ya tendo la ndoa lazima ishuke unapokuwa na bawasiri ya ndani au ya nje.
Unamwambiaje anayeugua au mwenye dalili hizo, na vipi ajiepushe ili unaweza ukafanya kitu na isikupate, ni yepi ya kuzuia?
Niseme tu kwamba kwanza watazamaji wana bahati sana kwa sababu umepita hapa kwangu. Ungeweza kupitiliza na shughuli zako, lakini umeamua kupita baada ya kuwa unasumbuliwa na watu kukuulizia habari ya bawasiri. Sasa wale ambao wamekuwa na changamoto hiyo wafike hapa kwenye kliniki zetu ili tuweze kuwasaidia na kuondoa hiyo changamoto ya bawasiri kwa dawa zetu ambazo tumetengeneza kwa mimea na matunda. Ni dawa nzuri, iwe ni bawasiri ya ndani, iwe ni bawasiri ya nje. Ndani ya siku 5 tatizo hilo linaondoka na hautaliona tena katika maisha yako. Lakini tunapatikana, unaweza ukatupigia kwa namba za simu ama ukaja hapa Magomeni, Moloko Hoteli, mtaa wa Kiyungi, nyumba namba 9. Ukiuliza tu mabodaboda ukishuka pale na kwenda kwa daktari nyumba namba 9 utaletwa. Nasi tutakuhudumia. Lakini pia walioko mikoani tunawatumia kwa njia ya mabasi. Wanatupa tu anwani yao vizuri na majina yao, tunawatumia dawa na wanapata huduma kama wako Dar es Salaam.
Unawatumia. Tumalizie kwa kuwaambia kuhusiana na vipi wajiepushe kupata tatizo hili wanaokutazama sasa hivi.
Kwa wale ambao wanapenda kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, ni waombe wajiepushe na hilo swala, kwa sababu ni chanzo mojawapo cha kupata tatizo hilo la bawasiri. Kwa mfano madreva, mafundi cherehani, mtu tu kupendelea kukaa sehemu ngumu kwa muda mrefu, hiyo ni hatari sana. Na tatizo hili la kuhalisha kwa muda mrefu nalo limekuwa ni chanzo. Kwa hiyo hilo nalo kujiepusha nalo kwa kutumia vyakula ambavyo ni safi, usipatwe na hilo tatizo la kuhalisha, ni mojawapo ya njia bora sana za kujikinga. Kupata choo kigumu, tutumie vyakula ambavyo vitalainisha vyoo vyetu. Kwa mfano kula matunda kwa sana, mboga mboga za majani ni njia mojawapo ambayo inaweza kukusaidia usipate tatizo hilo la mgandamizo kwenye njia ya haja kubwa na kuepukana tatizo hilo la bawasiri. Kwa hivyo ni waombe, lakini kwa ushauri zaidi, kama kuna mtu anahitaji kupata ushauri zaidi, afike hapa aonane na tabibu Maduhu ambaye ni mimi mwenyewe, nitampa ushauri. Panapotakikana matibabu, nitampatia matibabu pia.
Nari nari.